Nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi hawa wanajitambua, viongozi hawa wameonyesha ukaribu wa serikali na maeneo yote tuliyofanikiwa, na naamini tutafanikiwa, ni kutokana na uongozi thabiti ambao umekuwa sikivu na kubadilishana mawazo na uzoefu na viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa wilaya na wakurugenzi na maafisa biashara na ngazi zingine zote. Tayari wafanyabiashara maeneo mbalimbali mmeshuhudia wakihama kwa hiari yao, wafanyabiashara wamehamisha vibanda vyao, wafanyabiashara sasa wameanza kuhamia maeneo mengine yaliyopangwa. Wote ni mashahidi kwamba maeneo ukienda ambayo yalikuwa na vibanda vingi, Wizara ya Afya, IFM, Kivukoni, Bunge, kote huko huoni kibanda hata kimoja. Na kikubwa zaidi ni kwamba ukianzia airport mpaka unakuja Mfugale, unakuja mpaka Chang'ombe hapa, wafanyabiashara wengi walio wengi wameondoa vibanda vyao. Mafanikio haya ambayo tumeyashuhudia, tunataraji katika siku tatu zilizobaki. Leo ni tarehe 15, zimebaki siku tatu. Ningetarajia kuona kwamba maeneo hayo ya makundi yote matano yaliyotajwa kwamba yanafanya biashara katika maeneo yaliyokatazwa, basi yawe yameshaondoka katika maeneo hayo na kwenda katika maeneo ambayo yamepangwa. Wakuu wa wilaya wamekiri na wakurugenzi hapa wanao maeneo mengi ambayo bado yanahitaji watu kwenda kupangwa. Kwa hiyo tusisubiri tarehe 18, nenda kapangwe leo. Mimi naamini kwamba zoezi letu limeenda vizuri. Hatujasikia kelele yoyote, hatujasikia purukushani yoyote. Hii kwetu ni kipimo tosha kwamba wamachinga wameelewa nia nzuri ya serikali. Hii pia ni kipimo tosha kwamba wanaosimamia zoezi hili, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, wamefanya kazi nzuri ya elimu ya kuwashawishi wamachinga sasa kuelewa umuhimu wa zoezi la kuwapanga vizuri wamachinga.